Mtazamaji wa DSS TV, bado tupo katika viwanja hivi vya Ilas English Medium School kuzungumza na watu mbalimbali ambao wapo kwenye sherehe za kuhitimu darasa la saba. Na sasa nipo na miongoni mwa wanafunzi ambao wamehitimu darasa la saba pamoja na kijana Yoel. Unaitwa nani?
Naitwa Maria Allan.
Maria Alo. Umehitimu darasa la saba.
Ndiyo.
Unajisikiaje kwanza kuhitimu darasa la saba?
Vizuri.
Naam. Umeanza darasa la kwanza mwaka gani?
2015.
2015 ulijiunga darasa la kwanza.
Nilianzia hapa Ilasi 2015, nilianzia la tano.
Maana kuna shule nyingine ambayo ulisoma kabla kuja Ilas saba.
Nimejipanga kusoma.
Ndoto zako ni zipi baada ya kuhitimu darasa saba pamoja na uko mbele ya safari yako?
Nifaulu.
Ufaulu. Ndoto zako ni zipi? Kuja kuwa nani kwenye maisha yako?
Mimi injinia.
Kuja kuwa engineer. Maana yake kwenye masomo ya sayansi huko vizuri.
Ndiyo.
Masomo gani ambayo pengine yanakupa shida?
Mimi social, maarifa basi.
Maarifa. Asante sana, hongera sana kuhitimu darasa la saba. Mtazamaji wa DSS TV, baada ya kuzungumza na wanafunzi pamoja na wazazi, sasa niko na mwalimu wa wanafunzi wenyewe ambao wamehitimu darasa la saba. Mwalimu, unaitwa nani?
Mi naitwa kwa jina naitwa Daniel Tyson Ngwira.
Kwanza hongera kwa kazi na pole kwa kazi pia.
Asante sana, nashukuru.
Umeanza na wanafunzi hata tangu mwaka 2011. Ni changamoto zipi kumbana nazo?
Changamoto zipo nyingi. Kujenga wanafunzi msingi kufikia hapa kumaliza darasa la saba sio mchezo, hasa kwa shule hizi za Kiingereza ni kazi kubwa sana, ni kazi nzito sana.
Pengine utofauti uko wapi kati ya wanafunzi wa shule zile za kawaida na hizi za shule za Kiingereza?
Kwa kweli utofauti upo. Utofauti wake ni kwamba shule za kawaida, tatizo moja linalotokea ni kwamba watoto wakimaliza darasa la saba huwa wanapata shida sana kule sekondari, kwa sababu masomo mengi kule yanakuwa kwa Kiingereza. Kwa hiyo inakuwa shida kwao. Kwa hawa wanapomaliza darasa la saba, wanapokwenda kuendelea na masomo ya secondary school, yani inakuwa rahisi sana kwa sababu masomo yote yanakuwa wao ni rahisi.
Secondary schools inakuwa ni rahisi kwa sababu Kiingereza ameshapitia.
Ni rahisi sana kwa sababu wanaanza hapa geography kwa Kiingereza, kwa hiyo na lugha yenyewe wanaipiga kwa Kiingereza hapa hapa. Kwa hiyo ni rahisi sana wao kwa kuendelea.
Ni wanafunzi wangapi wamehitimu darasa saba kwa mwaka huu?
Kwa mwaka huu wako 56. Kwa mwaka huu wako 56.
Sina ni wanafunzi wengi sana. Pengine mnajipangaje sasa kuandaa kwa ajili ya kidato cha kwanza?
Kwa hiyo kuandaa tunawaandaa kwa vile tunajua kwamba form 1 sio shida, masomo anao inaitwa tuseme kwamba upper primary. Upper primary anakuwa na masomo ambayo ni rahisi sana. Kule sekondari inaitwa lower secondary school. Kwa hiyo huku ya masomo yale yanaitwa for upper primary, and then sekondari yanaitwa lower secondary school. Kwa hiyo ni rahisi sana uone hapo yani inavyoitwa.
Naona hiyo.
Kuna upper primary ndio hayo wanaoanzia sekondari form 1 ambayo kule yanaitwa lower primary school.
Na mwalimu, kwa ujumla tuseme tu kwa hawa wanafunzi tangu wameanza mpaka leo wanahitimu, pengine unawazungumzaje wote kwa ujumla?
Hao wanafunzi wako vizuri, ndio maana hata mwaka jana tumetoa vipaji karibu, niseme yani sio karibu, tumetoa vipaji 22 vipaji.
Vipaji 22.
Ila wote walifaulu vizuri. Na ingekuwa vipi kwa sababu vipaji vina kiwango kila mkoa.
Kila mkoa.
Kila mkoa alafu kila wilaya. Kwa hiyo sasa inakuwa ni ngumu wale wanafunzi wawachukue wote, kwa sababu nafasi mkoa inapewa labda watoto labda 50 labda ngapi. Kwa hiyo inakuwa ngumu kwamba wachukue wote watoto wetu.
Wachukue wote.
Lakini watoto wetu sisi wanachukuliwa karibu wote, yani marks zao zinakuwa, alama zao zinakuwa za juu sana.
Pengine hawa vijana ambao ndio sasa wanaondoka kwenye hii mitihani yao ya kujiandaa na mtihani wa kitaifa, labda kiwilaya au kitarafa, yalikuwaje? Kwa maana hizi mock examinations.
Kwa mock examination sisi ni kama kawaida tunawaandaa, tunaongoza, tuliongoza kimkoa, tuliongoza pia kimkoa, kiwilaya, kikata vile vile sisi tunaongoza. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa watoto wamejiandaa vizuri.
Naam. Asante sana.
Nashukuru sana.
Na Mungu akubariki pia kwa kazi nzuri.
Nashukuru sana.
Asante.
Nashukuru sana.
Asante.
Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo tupo.